Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, katika mambo muhimu ambayo Muislamu atakiwa awe ni mwenye kuyafanya na kukithirisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuomba dua kwa wingi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, kumuomba Mwenyezi Mungu haja zake, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi kila analolitaka likiwa ni khairi naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkidhie haja zake, yani amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Muislamu anakuwa anafunga, na saumu ni katika sababu kubwa ya Muislamu kukubaliwa dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal thalathun la turaddu da'watuhum, watu watatu hawarudishwi, dua zao hazirudishwi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja al-Imamu al-Adil, imamu kiongozi ambaye kwamba ni mwadilifu, wasaimu hina yuftir, na mwenye kufunga hali ile wakati ule anafungua saumu, wa da'watu al-madhlumi yarfa'uha fawqa al-ghamam, na dua ya mtu ambaye kwamba amedhulumiwa, Mwenyezi Mungu asema anafungua mawingu ili dua hiyo ipite, watuftahu laha abwab as-samai, na zinafunguliwa milango ya mbingu. Wayaqulu rabbu azza wa jalla wa izzati wa jalali la ansurannaki walau ba'da hin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwambia yule mwenye kudhulumiwa, nitakunusuru hata kama ni baada ya muda. Ndugu zangu katika iman, tukiangalia hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja kwamba as-saimu hina yuftir, mwenye kufunga, yani na Muislamu katika mwezi mtukufu Ramadhani anakuwa katika funga, yani kwa muda huu wa siku 30. Hebu niambie wewe, ikiwa utadumu katika dua katika mwezi huu mtukufu, dua yako itakuwa iko katika hali gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila shaka dua hii ataipokea na kukubaliwa. Na ndugu zangu katika iman, yani kwa ukweli wale ambao kwamba wamejaribu wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakanyenyekea kwa Allah na hudhuru alqalbi, moyo wao ukiwa uko yani uko hadhir wakati ule kumuomba dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakamueleza Mwenyezi Mungu shida zao na wakalia kikweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zile haja na matatizo na mitihani walionayo, basi bila shaka wallahi wamefanikiwa katika dua zao. Hawakuomba dua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hawa ambao kwamba wataomba dua kwa sifa hizi, isipokuwa Mwenyezi Mungu huwajibia dua zao imma kabla ya Ramadhani kutoka au baada ya Ramadhani mubashara, au bal Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine asema la yaruddu alqada'u illa ad-du'a wa la yazidu fil umri illa albir, hakuna kitu kinachorudisha qadha, yani kadari ya Mungu, isipokuwa ni dua, wala hakuna kitu kinazidisha umri isipokuwa ni wema. Ukiangalia hadithi hii sehemu ya kwanza, Mtume anasema la yaruddu alqada'u illa ad-du'a. Katika riwaya nyingine la yaruddu alqadaru illa ad-du'a, hairudishi kadari isipokuwa ni dua. Yani hata kama kuna mitihani imepangwa au mitihani yataka kutokea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua yako mitihani hii huirudisha. Kwa hivyo Muislamu ni mtu atakiwa katika mwezi mtukufu Ramadhani azidishe kuomba dua kwa wingi, azidishe kuomba dua kwa wingi, tena katika zile nyakati ambazo ni muhimu Muislamu kuomba dua wakati huo, katika hizo nyakati. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya kwanza ameshiria katika zile nyakati muhimu za kuomba dua, ambapo wakati huu wa kwanza ni hina yuftir, wakati ule anafungua saumu, yani kabla ya jua kutwa wewe usikimbilie haraka kupanga panga vitu vya kufungua futari wala nini, hapana. Yatosha kufungua futari na tende na maji. Wakati ule ni wakati muhimu Muislamu kushughulika na dua. Ibn Uthaymeen rahimatullahi alayhi asema alipoulizwa kwamba ni wakati gani mzuri mtu kuomba dua au wakati ule amefunga ni wakati gani, alisema rahmatullahi alayhi, asema ni wakati ule yani Muislamu kabla jua ya kutwa.
Wakati huo ndio atakiwa Muislamu ashughulike na dua, kwa sababu anakuwa ni mnyonge, manake ile saumu imemshika na yuko katika hali ya udhalilifu, na dua katika sifa zake inatakiwa hivyo. Yani ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe wewe ni mnyonge, yani unanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati huo ndio wakati mzuri wa kuomba dua, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, asema kabla ya kutwa jua, lianahu yastamiu fi haqqihi kisaru nafsi, inakusanyika kwa Muislamu kwamba moyo wake umenyongeka, umekuwa dhaifu. Kwa hivyo akinyenyekea wakati ule kwa hali ile, basi dua inakuwa bora zaidi kukubaliwa, au inapata zile sababu muhimu za dua kukubaliwa. Katika wakati mwingine ambao kwamba Muislamu atakiwa aombe dua kwa wingi ni wakati wa kusujudu. Kila kisujudu katika swala mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hakikishe anaomba dua, hususan sala za usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun faakthiru ad-du'a. Nyakati ambao kwamba Muislamu anakuwa karibu na Mola wake zaidi ni wakati ule akiwa amefunga, amesujudu, wakati ule akiwa amesujudu, faakthiru ad-du'a, basi kithirisheni kufanya dua katika wakati huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilham ya kumwomba katika nyakati kama hizi, na atujalie dua zetu zitakuwa ni zenye kukubaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.